Niende huko nikijua huyu ndio mamangu mzazi.
Sitakuelezea, lakini nitakuonyesha na nitakwambia pali yako.
Hako utanionyesha wapi na leo sioni televisheni?
Unatamani kumwona?
Mimi natamani kama ni mamangu mzazi na ningetamani sana kumuona.
Ndio huyu hapa.
No. Huyu ni mamangu mzazi.
Naona anavyoteseka.
Hapana. Hapana. Mtume Aziz. Ni mamangu mzazi ana. Hello, hello, hello my people, is your boy here Riaga mwenyewe. Happy Sunday manzee, ndio tumetoka church na kama kawa kama dawa lazima ni update kwa everything yenye inafanyika. Nashukuru sana mmekuwa na mimi manzee. Jana nilisoma comments zenyu hata kama tuliwabo manzee. It is not easy. Hii mission si rahisi vile nawaambianga kila siku, lakini everything we take is positive actually. Na leo ukiona hapa hivi niko peke yangu kwa sababu kijana wangu mkubwa alikataa kukuja. Alisema yeye watu wanamtusi, wanamkana, wanamfanyia kila kitu, like he is feeling like giving up with this mission. Lakini mimi nilimwambia tu hizo ni vitu zenye zinakuanga. So bado tunaongea na yeye na tutaona vile itafika, kwa sababu mnajua tu kila kitu yenye inafanyika pale na siezani kwa hii mission peke yangu. So guys, let us not stop, let us stop kudiss watu manzee. Tuache kunini kutusi Kolo, sijui Kolo ako na kiherehere anaongea mingi. Mimi mnaniita majina yote naongea mingi, I don't listen, of which it is good. Kama I don't listen, I will always listen to what I am being told. But at times kuna vitu zenye nafanyikanga hadi mtu aulize swali. Yeah, until mtu aulize swali, kwa sababu haikuangi rahisi guys. Haikuangi rahisi kwa sababu mtu anakujia na hii kitu na huko unatarajia. Like guys, ile incident ilifanyika jana, wewe ungeuliza mtu ametoa kalamu na book wapi actually na paper wapi. Kuna vitu zingine at least tunauliza ndio tupate knowledge. Unaona? Tunauliza ndio tupate knowledge, kwa sababu mi I believe spirit, hata kama spirit can talk, spirit can do anything, lakini okay, wacha nisiulize maswali mengi right now, but we really appreciate you guys for always supporting us, always tuning into our channel manze. It is very very, we really appreciate you, and each and every day tunasema tu ni shukran na tunasema tu ni shukran kabisa. So leo the main reason why niko hapa hivi na niko tu hapa solo, sina anything, kwa sababu of a message yenye niko nayo hapa leo. Kama kawa manze, I really appreciate you guys. Na leo niko na information, na hii information mi niliomba hata leo kuna video tumepost hapo kwa shorts ya vile tulikuwa church tumeombewa and everything. So after church nimeona kuna changes zimeanza kufanyika pale hapa na pale manze, kuna changes zimeanza kufanyika and kama kawa we will soon win this battle. But my biggest question ni, should I go home? Should I start looking for my mom? What is happening pale kwa grave ya babangu? Hizo ndio sasa question, maswali zangu mimi. Na mbona babangu hataki kuongea ama ni nini inafanyika haswa? Hata wewe unafaa kujiuliza hayo maswali manzee. But we really appreciate you guys for each and everything manzee. You really mean a lot to us. Continue praying for Oti, my firstborn pale kako kwa nyumba sahi, anashughulika na mambo yake ya assignment, kesho anaenda shule. Na we really appreciate for that manzee. We thank you, we thank you, we thank you for our family outside there. We really thank you and we really appreciate you. So guys, today nilikuwa directed hapa hivi na nilikuwa directed na the spirit of my dad, akaniambia today atanitumia kwa sababu ni kama hatukumaliza kusoma ile barua. So alisema ya kwamba leo atanitumia mtume mwenyewe, Mtume Aziz, leo akuja aniongeleshe, aniambie the information, the way forward. So sijui kama anaongeanga huko ama ni nini inafanyika. So that's the reason why niko hapa hivi, at least niongoje Mtume Aziz Akuje. Na kama kawa, ili hizi vitu zikuje, lazima tuombe na lazima tuimbe, ndio at least nikiita the name Mtume Aziz aweze kufika hapa manze. I really appreciate you guys for being there with me and always praying for us. It is not easy, but my biggest question still remains, should I go home? Should I go home? Kwa sababu kwa ile letter ilikuwa imeandikwa nirudi ushago, but my biggest fear pia nikienda huko ushago sijui ni nini itafanyika guys. Sijui actually, sijui ni nini itafanyika nikifika huko you guys, na hiyo ndio kitu imenipatia stress. Another stress ni kusikia manzee, at this my age niko na wamama wawili na sijaijua ya kwamba mamangu si mamangu, sijui nini, vitu mingi zinafanyika pale. But I will, hata kama nimepata mamangu mzazi, one thing I will assure you is that I will always respect the mother mwenye amenilea hadi nikafika place mahala hapa. I will always respect her as my only mom. Hata kama nitakuwa nimempata mwingine, of which najua soon nikianza hii mission na hii safari nitampata guys, nitampata, and that is what I am praying for. And then guys, let us just continue praying and let us always put everything into the hands of God. So before hata niende mbali, leo hata sijakuja na Bible kwa sababu ni good news pekee ndio leo niko nayo hapa hivi. And then nataka tuombe after tumeomba, nataka tuimbe after tumeimba tuombe, then we call the name Mtume Aziz, tuone kama atafika mahala hapa. Pia kama hajafika, to mean there is something. So CJ, okay, let us sing together. Leo sina Collins Mankolo, sina leo kwa sababu alisema yeye vile watu walimtusi jana, mnajua mtoto last born pale kwao akisikia matusi lazima azinzie kidogo. So that's the reason why hajakuja, lakini mimi nimesema lazima nifike ni update na niwajulishe kila kitu. Yeah, so let us sing one worship and then we just pray and then we wait for Aziz. Actually, kama hajakam hata within the midst of prayers, tunaweza fanyaje? Tunaweza kata, si ndio? Yeah, tunaweza kata tuongoje akifika kwanza ndio tuakishe kamera, si ndio? Yeah, we can continue praying na akifika ndio tuakishe kamera, si ndio? Yeah. So kuna hii wimbo guys. Yeah, kuna hii wimbo yenye inaimbwa sijui uniongoze na huruma zako, sijui kuimba. Usiponibariki siwezi kwenda, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda, ninajua kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki baraka zako. Guys, let us pray. Leo sauti yangu ilichoka kwa sababu ya jana, ile tukio ilifanyika jana. That's the reason why sauti yangu ilipotea. So let us pray. Father, in the name of the Lord, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. You're the most wonderful God, Jehovah Lord. You're the most wonderful. We call you Adonai, my God and my Father. You're the Alpha and Omega. Continue to be with us and we will continue to worship you, my God and my Father. You have ordained me, Jehovah Jireh, to do your work, Jehovah Lord, and to teach other people outside there, my God and my Father. I really appreciate you for each and everything that you are doing to my entire life, Jehovah Jireh, to my family, Jehovah Jireh. I know that, Jehovah Lord, in this world, Jehovah Jireh, I will always emerge as victorious, Jehovah Jireh, and not as a loser, my God and my Father. We worship you, we glorify your name, Jehovah Jireh. May your mighty name be always glorified, Jehovah Jireh. May you forgive us our sins, Jehovah Jireh. I know that there is this mission be ahead of me, Jehovah, oh, my God and my Father. May you always be with me, Jehovah Jireh, and protect me, my God and my Father. And as we embark on this mission, Jehovah Jireh, may you help us, Jehovah Jireh, to be serious, and may you help us, Jehovah Jireh, to win this mission even in less than 3 days, my God and my Father. We pray, trusting, Jehovah Jireh, that you are the most wonderful God and always protect us and be with us in Jesus' name. In this field, Jehovah Lord, in this battle, Jehovah Jireh, we know that we will always be winners. May you protect our families and our fans outside the God, Jehovah Jireh. And it is in the name of Jesus Christ we pray, trusting and believing. Amen. Mtume Aziz, I really appreciate you.
Ndio.
Nilikuwa hapa hivi, babangu aliniambia nikuje hapa na nimefika mahala hapa, at least nisikie ujumbe, kwa sababu aliniambia ya kwamba nikuje hapa, utakuja uniambie Tatizo ni lipi? Kwa sababu it has been like one month au sijui ni one month ama 3 weeks haongei, anajitokeza tu lakini haongei. Ni nini tatizo?
Babako akona tatizo, na hilo tatizo linatoka kwa ankoli yako.
Here inatoka kwa anko yangu.
Ya, hana uwezo wa kuongea.
Walimfanyia nini haswa? Kwa sababu the last time nilitoka home niliacha kama wameenda Nigeria juu nilitoka na title deed, na sasa sijui walimfanyia nini huko Nigeria.
Walimfunga kwa sababu anajua mengi sana na alikuwa anakusaidia.
Na sasa mimi binafsi ama ukinisaidia tunaweza fanya nini ili kurejesha sauti yake Mtume Aziz?
Hilo halitafanyika kwa sasa.
Halitafanyika. Mbona isifanyike kwa sasa? Kwa sababu mimi nilikuwa natamani tu aongee, at least aniambie mtoto wangu do this and this, vile alikuwa ananiambia kitambo.
Ankoli yako amefanya mambo.
Na sasa si wewe unaweza msaidia Mtume Aziz, kwa sababu mimi na believe in God, everything is possible. Hata kama waende kwa wachawi na waende kwa waganga, I believe in God, everything is possible. So unaweza fanya mambo, tusaidiane, turegeshe basi sauti yake.
Nitajaribu kwa uwezo wangu.
I really appreciate, nashukuru. Alafu tena nilikuwa na swali hapa hivi. Okay, mimi hivi juzi niliona ya kwamba kuna mama mwingine, kuna mbaba mwingine anaitwa Baba Bernard, na alikuja huku Nairobi akasema ya kwamba mimi niko na wazazi wawili, niko na mzazi mlezi na yule ambaye alinizaa. Na huyu Bernard amekuwa akinifuatilia sana kwa maisha yangu tangu akuje huku Nairobi. So nilikuwa tunaomba kwa hisani yako kama unaweza nisaidia nijue ukweli ya hii maneno, kwa sababu baba yangu jana alikuja pale na pot, na after kuja na pot alikuwa na barua imeandikwa, na alikuwa amesema alikuwa na wanawake wawili. Ni ukweli ama ni si ukweli?
Ni ukweli. Baba yako alikuwa na wake wawili.
Na sasa okay, what happened? What really happened, Mtume Aziz? Kwa sababu sielewi, alikuwa na wanawake wawili and then right now mi najua tu mama mmoja. What really happened? Ilifikaje akajipata kuna wanawake wawili na mimi kama mtoto wake mkubwa hakuwahi niambia? Nini ilifanyika, Mtume Aziz?
Hilo nitakwambia.
Utaniambia leo ama utaniambia lini?
Kwambia tu leo leo.
Sawa, Mtume Aziz, mi niko hapa ili unisaidie na ninaomba sana unisaidie nijue ni nini ilifanyika basi ndiposa akakuwa na wanawake wawili. Ndio maana naomba uniambie what happened. Ni wewe peke yako naweza kuamini kwa sababu mi watu wamenikujia na story mingi na siwezi nikawa believe, ni wewe na babangu peke yake ndio naweza nikawaamini. What happened?
Babako alikuwa na mke huku Nairobi.
Yeah.
Na huo mke ndio mamako.
Yeah.
Na waliporudi nyumbani walipata kama babu yako na mamake baba yako,
Yeah. Grandmother wangu.
grandmother wako, washamuolea
Yeah. Ushamtafutia bibi mwingine ambaye ni mamangu sasa mdogo.
bibi. Ndio, ndio.
Okay, na ilifikaje? Okay, ilifikaje until akatoka kwa hiyo familia basi, ilifikaje?
Mamako hakufurahia kutoka, lakini alifukuzwa.
Alifukuzwa na nani? Na babangu ama alifukuzwa na hawa mama grandfather wangu?
Hakufukuzwa na babako, ila alifukuzwa na babu wako na wanakijiji.
Mtume Aziz, mimi nataka unisaidie na sijui That's the reason why uko hapa hivi. Ni wewe peke yako ndio unaweza muamini na Mungu wangu na babangu. Kwa sababu babangu amekuwa akinililia nimsaidie okay, nijitafutie mamangu, nijitafutie mamangu. That's the reason why niko hapa hivi. Mimi nataka tu kwa unyenyekevu. Niko na mission mingi. Kuna ya land huku, kuna ya title deed huku, kuna ya mamangu huku. Kuna mke mwingine alikuja huku juzi akisema yeye ndio mamangu mzazi. Na ukiona ni rika ni msichana hezi hata nizaa. Ni nini inaendelea hapo?
Huyo sio mamako.
Huyo ni nani basi kama si mamangu na anataka nini na life yangu?
Huyo ni mke wa uncle yako.
Mtume Aziz, mimi najua mke wa anko yangu ni Mama Akoth na Mama Rose na Mama Uti. Kwani anko yangu ako na wanawake wangapi wenye mimi hata sijui?
Huyo ni mwingine. Na ametumwa ili akusumbue.
Like anko yangu ametuma mke wake mdogo akuja nisumbue huku Nairobi.
Mke wake mdogo. Ndiyo.
Okay, now okay. Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Na huyu mke wake anataka nini na maisha yangu? Kwa sababu mimi hata simjui na sijui hata amefichwa wapi.
Nia yao ni kukumaliza na kuchukua shamba. Na pia usipate mamako mzazi.
Nisipate mamangu mzazi.
Ndiyo.
Lakini mi natumai kila kitu itakuwa sawa na kila kitu itakuwa tu sawa. Na mi that is what I believe in. So mi niko tena na swali nyingine. Niko hapa na vitu viwili at the same time. Niko na mambo na title deed. Kina chief wako huku Nairobi, kina Bernard wako huku Nairobi wanataka title deed. Huku babangu ananiambia nitafute mamangu. Nianze na gani? Nianze na mission gani? Ndio at least hata nikifanya kitu nisifanye kitu yenye watu hata babangu atanilaumu. Nianze na mission gani?
Nitakueleza namna unavyoanza. Kwa sasa naomba uweke title deed vizuri ili sipatikane na wale.
Hiyo nitaweka.
La pili, ukijaribu kutafuta mamako saizi atakuwa kwa shida.
Atakuwa kwa shida, okay, atakuwa kwa shida kivipi na ni mamangu tena? Ni aje atakuwa kwa shida?
Wale watu ambao wanakufuata watamfuatilia.
Nimekupata hapo. So nitafanya aje?
Naomba umalizane na mambo la shamba kwanza.
So nikishamalizana na mambo na shamba na mambo ya anko yangu kina anko yangu ndio nianze kutafutana na mamangu.
Ndiyo.
Na sasa mimi sijui hata mamangu ako wapi. Okay, mambo hapo nimekusikiza. Na hapo sitaenda kinyume cha kitu umeniambia. Hapo nimesikiza vizuri. Lakini sasa niko na swali nyingine. Okay, nikishamalizana na mambo na shamba na mambo na title deed, nitajuaje huu ni mamangu? Kwa sababu najua watu wengi watajitokezea maybe hao ndio wazazi wangu, maybe hao ndio wazazi. Mzazi wangu ako wapi na anaishi maisha inakaaje, na maybe kama unaweza nielezea mali yako na sura yake, maybe anything yenye naweza taka kujua. Ndio nikimalizana na hii mission nyingine, niende huko nikijua huyu ndio mamangu mzazi.
Sitakuelezea, lakini nitakuonyesha na nitakwambia pali yako.
Hako utanionyesha wapi na leo sioni televisheni?
Unatamani kumwona?
Mimi natamani kama ni mamangu mzazi na ningetamani sana kumuona.
Ndio huyu hapa.
No. Huyu ni mamangu mzazi.
Naona anavyoteseka.
Hapana.
Zi, hapana, Mtume Aziz. Ni mamangu mzazi ana Mtume Aziz hauna video yake ingine apart from me. Mtume Aziz, hauna video ingine apart from me tafadhali. Hiyo sitaki kuona.
Umeona anavyoteseka?
Na mbona aliniacha basi ndio aende apitie hii life ngumu? Mbona aliniacha Mtume Aziz?
Hakukuacha. Alifukuzwa na alikatazwa kwenda na wewe.
Mi naomba kitu moja, si nimtafute kwanza ndio niendelee na mambo na shamba tafadhali. Si nimtafute tu kwanza.
Umeona anavyoteseka? Ukijaribu kumtafuta kwanza, atateseka zaidi. Na sitaki hilo lifanyike. Ila nitamlinda.
Si unilete basi naomba uniletee mamangu nikae na yeye kwa nyumba. Kama inaweza fika Nairobi nikae na yeye kwa nyumba yangu.
Kwa sasa haiwezekani.
Mtume Aziz, tafadhali usinianze tu na mission ya kutafuta mamangu.
Hapana, utamweka kwa shida.
Tafadhali. Sasa mamangu anateseka Mtume Aziz, unataka sasa mimi naweza achana na mambo na shamba na kila kitu niweke kando kwanza. Na mamangu amejaribu hata kunitafuta Mtume Aziz.
Alijaribu, lakini hakuwa na uwezo wa kupata. Namna alisikia babako alikufa. Nawe pia alidanganywa ati ulikufa pia.
Walimwambia mimi nilikufa.
Ndiyo.
Mama, sikujua, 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 mimi sikuwahi jua vitu kama hizo Mtume Aziz. Na sikuwahi kwa sasa hivi ako wapi? Kwa sababu si unaweza rudia nione tena, hata sura yake ni cram kwa kichwa yangu.
Ako South Nyanza. Lakini sitakuambia mahali yako kamili. Nitakuambia kama uko tayari kumtafuta.
Mtume Aziz, uachane kwanza, niachane na mambo na shamba nitafute mamangu. Hiyo si maisha yenye mamangu anafaa kukaa Mtume Aziz.
Utamweka kwa shida, nawe pia utakuwa kwa shida ukimtafuta kwanza.
Na mbona baba, okay, mbona babangu haezi niletea tu mamangu nikae naye hata kama ni kwangu?
Hana hiyo uwezo kwa sasa hivi.
Na Mtume Aziz, si wewe unisaidie basi. Si unisaidie.
Nitakusaidia.
Na sasa niko na hapa wamama wawili. Niaje nita explain, how will I explain it to people that I have two moms, niko na mama mlezi na niko na mama mzazi. Si watu watachukulia mama wangu mzazi ni kama aliachana mambo yenye alifaa kufanya kunilea kama mwana wake.
Hapana. Hakuacha. Alifukuzwa. Na anaishi na machungu sana. Hana furaha mahali yako.
Na amenitafuta kwa miaka ngapi, kwa miaka mingapi sahi?
15. Na alivyosikia ulikufa, Akaacha kukutafuta.
Sasa nani alimwambia mimi nilikufa, Mtume Aziz? Nani alimwambia nilikufa? Ama ni watoto wa kijiji, na watu wa kijiji ndio walimwambia nilikufa?
Mke wa uncle wako wa pili.
Okay, mimi nitafanya jitihada, nitajitahidi sana na ni ensure ya kwamba nimempata huyo mwana mamangu. Na kama hiyo ndio kitu itafurahisha babangu na alale in peace, that is what I will do.
Ndiyo.
And I really appreciate you, Mtume Aziz, kwa hiyo ujumbe. And you are the only person mwenye nitaamini na babangu peke yake. Na sasa kwa hii mission yako ya kina anko yangu ndio wewe ametuma bibi yake mdogo tena huku Nairobi. Nitafanya aje? Nitaendeleza hiyo mission aje? Kwa sababu mimi nilikuwa nakuomba tu ukuwe na mimi hata nikipigana kwenye hii mission. Nilikuwa nakuomba ukuwe na mimi.
Nitakuwa nawe kwa kila kitu chenye unaweza fanya. Nitakuwa nawe na nitakusaidia kupambana na hao.
Nakushukuru sana Mtume Aziz. Kama si wewe. Alafu chief ako huku Nairobi. Nia ya chief ni gani? Kwa sababu yeye alikuwa anasema ameletwa huku na huku nyumbani hakukaliki. Ameletwa huku na alikuwa na pot na hiyo pot ilipotea na hiyo ndio pot ilikuja na barua. Nia ya chief ni gani na maisha yangu? Kwa sababu huko home alikuwa anasema haikaliki. Anko yangu tangu atoke Nigeria, maisha imemlemea huko ushago. Chief pia ako hapo.
Chief anatumiwa.
Anatumiwa na nani? Anko yangu.
Ndiyo, na uncle wako.
Sasa watoto wa kina Koth, kina Rose, au watoto wa anko yangu
Hao watoto ni wazuri.
ni wazuri na vile wamenisumbua kwa maisha yangu.
Ndiyo, ni wazuri. Wanatumiwa tu.
Wanatumika na anko yangu.
Ndiyo.
Sasa huyo mwanamke wa anko yangu mdogo nitamfanyia nini sasa mimi?
Huyo. Huyo ndio sasa. Ukiwa na uwezo wa kummaliza, utamaliza haya yote.
Nikiwa na uwezo ya kumaliza huyo mwanamke mdogo nitamaliza hizi mambo zenye zinafanyika kwa familia ya yetu.
Ndiyo.
So huyo mwanamke ndiye ako na powers.
Ndiyo.
Na yeye ndiye ana control
Hao watu wote.
Sasa vile yeye mwenyewe amejitokeza kunitafuta, nitafanyaje? Si you just be there with me. My God also akuwe na mimi, babangu pia akuwe na mimi, na malaika wengine pia wakuwe na mimi, na mnisaidie kufight this battle to the end.
Wewe utakuwa salama.
Sasa yeye ndio nimalizane na yeye kwanza, and then hizi mambo yote zitakuwa zimekamilika.
Ndiyo.
Asante sana Mtume Aziz, na ninashukuru sana kwa wakati wako na kwa muda wako umechukua na kunitafuta.
Kwa sasa mi naenda.
Kwaheri.